Kuna msemo ulisema, ni heri ulaumiwe kwa ulicho nacho kuliko kusifiwa kwa usicho nacho. Kuwa maarufu kwa unachokifanya.
True. It makes sense.
Unanielewa vizuri? Jamaa anaigiza vizuri, uwe maarufu kwa hilo, sio kwa kutajwa tajwa kwa vitu vingine.
Yes, perfect.
You get my point?
Visivyokuwa na maana. I do.
Yani hicho ndo kitu ambacho watu hawajui, watu hawajakaa wakafundwa. Labda nirudi nyuma kidogo.
Yeah, professor.
Baada ya kukubaliwa na shangazi kuambia nitafanya, aliniweka chini akanifunda. Akaniambia ustaa una miiko. Umeelewa vizuri? Ustaa una miiko.
Miko.
Mimi nilikuwa kijana sana, mdogo sana miaka ile, lakini kwa akili yangu ya kawaida labda nisinge, lakini niliwekwa chini. Nikaambiwa usitoke bila appointment. Usifanye hichi, miiko ni hii, usinywe kama utafanikiwa kunywa pombe, usinywe kwa kupita kiasi. Usifanye hichi, usifanye hichi.
Kama hujafanikiwa kwenye pombe.
Kunywa pombe kama utaku, lakini usikae ukanunuliwa ya kwanza, wewe umekaa tu bwege. Hey, sisi sio malofa bwana.
Ulifanikiwa kwenye pombe ukuweka.
Iko hivi.
Richie, I love you.
No, no, no. Iko hivyo. Sasa tofauti na familia, ndio maana unakuta mimi niko hivi. Mimi na discipline ya kazi yangu.
That is good.
Yeah, lazima una discipline ya kazi yako.
Kabisa.